Sisi sote tuliokuweko hapa, kila mtu atimize wajibu wake katika kupambana na udhalilishaji. Udhalilishaji unaanza kwenye jamii. Tunawajua wanaofanya vitendo hivi, tuwatoe, tuwatambue, fulani na fulani na fulani ndio wanaofanya hapa. Jamii iwe tayari, tusioneane tena muhali katika hili. Lakini ukitoka kwenye jamii kuna polisi, mara nyingi kesi zinaishia polisi. Na wataka polisi, nawaambia mbele yako mkuu wa mkoa, hakikisha mtu yeyote anayepelekwa kituo cha polisi kwa udhalilishaji, kwanza hapati dhamana, anakaa mahabusu. Na sheria inasema hivyo. Sheria inataka mtu aliyehusika na udhalilishaji, mtu aliyehusika na madawa ya kulevya wasipewe dhamana, wakae mahabusu. Sasa mama pale anasema na kifungo chao kiwe cha maisha. Sasa hivi sheria inasema kifungo miaka 30. Lakini walio wengi hata kufika huko jela hawafiki. Ndio maana hili tatizo linaendelea. Kwa hivyo ndugu zangu, nasema nimepokea kilio chenu na kisikia na mimi kwenye mawio kila siku. Jana nilikuwa upande wa kusini kule, mkoa wa kusini, wananipa taarifa matukio yanaongezeka. Tunafanya juhudi gani? Kwa hivyo kila mtu afanye juhudi, na mimi nitahakikisha na wasimamia vizuri watendaji wa serikali ili jambo hili tuliondoe katika jumuiya zetu.